Kwingineko, mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE umeng'oa nanga mapema hii leo, huku wanafunzi zaidi ya 880,000 wakitahiniwa. Mwaka huu usalama wa mtihani huo umezingatiwa pakubwa, huku wasimamizi wa mtihani wakihusika katika kuwakagua watahiniwa husika kabla ya mtihani huo kuanza. Magereza ya humu nchini ikiwemo gereza la Naivasha na la Kisumu pia yamesajili watahiniwa mtihani wa KCPE wa mwaka huu. Nicholas Wambua na maelezo zaidi.
Shangwe, vifijo na nderemo katika shule ya msingi ya Moi Avenue hapa Nairobi kuikaribisha siku walisubiri kwa hamu na gamu. Ndio taswira nchini kote huku mtihani wa KCPE ukianza.
For the past 8 years, I know I've worked hard and I know I'll achieve my goals.
I want to get 350 and above. I want to go to Tala Girls High School, and in future I want to be a teacher.
I find the exam fair because all the things that have been tested we have been taught in class.
Katika gereza la Naivasha wafungwa 58 wamekuwa miongoni mwa watahiniwa, mmoja wao akiwa na wa kike. Hali sawa na hiyo imekuwa katika gereza la Kisumu ambalo liliandikisha watahiniwa 16.
We have confidence that the candidates are well prepared, since we've even given them extra time for remedial studies with prisoners teachers and also prison officers teachers.
Nilianza nikiwa kwa remand. Sasa vile nimefungwa nikakuja hapa nikaanza kuendelea.
Natarajia kupata an A na ni join a good high school.
Katika mtihani mwaka huu usalama umezingatiwa zaidi, huku wasimamizi wakitia juhudi kuzuia udanganyifu. Kwenye mtihani huo wapo watahiniwa binafsi wakijikakamua kutimiza ndoto zao.
Natarajia ikiwa nitaweza kusoma, nitasoma kama Okapo ama nisome kama Kofi Annan.
Mtihani huu unaofanywa na zaidi ya watahiniwa 800,000 utakamilika Alhamisi kwa somo la jamii na dini. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.